Leo ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuondolewa kazini watumishi waliokuwa wanajihusisha na uuzaji wa nafasi za ukurugenzi kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Ntebashima Edward yeye ameangazia zoezi la uapishwaji wa wakurugenzi na kuandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Kukamilika kwa zoezi la kula kiapo cha uadilifu wa uongozi wa umma ni ishara ya wakurugenzi wa halmashauri za majiji, miji na wilaya kuanza safari ya kuwatumikia wananchi. Lakini kabla ya kuanza kwa safari hiyo, Rais Dr. John Magufuli akatoa agizo la kuondolewa kazini kwa baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu.
Kupata ukurugenzi palikuwa watu mpaka wanahonga pesa, na palikuwa na mtu fulani pale TAMISEMI walikuwa wamejipanga kama syndicate yao, na bahati nzuri nimeshamwambia katibu mkuu wa TAMISEMI na wizara wawatoe wote, na nina uhakika umeshaanza kuwatoa.
Kauli ya Rais Magufuli inaungwa mkono na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Na nyie ndiye maafisa masuuli, maafisa wenye dhamana ya kutunza fedha itakayojenga miradi yetu ya maendeleo nchini. Kwa hiyo unakwenda kwenye matumizi. Matumizi hayo ni lazima yawe yenye thamani ya jambo linalotaka kutekelezwa.
Maagizo hayo yakatiliwa mkazo na Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Ni waase tu kwenye mambo ya fedha. Waswahili wamesema fedha ni fedheha, na kama mnavyoona awamu hii fedheha haiko mbali. Kwa ukicheza na fedha, fedheha inakusubiri.
Hii ni awamu ya tano yenye dhana ya hapa ni kazi tu. Nikiachana na habari hiyo, baadhi ya wakazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam wamelalamikia uhaba wa daladala zinazofanya safari yake kati ya Kigamboni na maeneo ya katikati ya jiji hilo kupitia daraja la Nyerere. Dr. Bahem ameangazia pia suala hilo kwa undani. Karibu.
Aprili 19 mwaka huu, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua daraja la Nyerere linalounganisha mji wa Kigamboni na eneo la Kurasini.
Kwa sababu katika miaka mingi Kigamboni mmekuwa mkipata changamoto kubwa na shida kubwa za usafiri.
Zaidi ya miezi miwili baadaye, tumaini la wakazi hao linaonekana kutoweka baada ya daladala zinazopita katika daraja hilo kuonekana kuwa chache sana, hali inayowalazimu wengi wao kuendelea kutumia kivuko katika eneo la Magogoni.
Kama hivi kwenda Kigamboni za kushuka tukutu tupata tabu. Yaani hatujashuka kabla tujafika kituoni watu wanavamia.
Darajani wapunguze tozo ya kuvuka pale, ishuke chini ili magari yawe mengi zaidi.
Hali hiyo ikailazimu Clouds TV kuweka kambi katika eneo kilipo kituo cha